Sheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Haleluya! Wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba tukae tunapokwenda kusikiliza ujumbe ule wa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa takribani wiki 5 hadi 6 Bwana amekuwa akizungumza na kila mmoja wetu kupitia neno linalotoka katika kitabu kile cha Mathayo 24 ule mstari wa kwanza hata wa 4 na mistari mingine mbalimbali. Lakini kwa kuendelea na ujumbe ambao Bwana ametamani uendelee kuzungumzwa katikati yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kufungua Biblia yetu na kusoma katika Mathayo 24 mstari ule wa 3 na wa 4 na tutaendelea. Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ile ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Haleluya. Ujumbe huu ni ujumbe mkubwa katika majira na nyakati tunazoishi. Anasema angalieni mtu asiwadanganye. Na mahali pengine tumeendelea kusoma, Yesu anawatahadharisha kanisa na wanafunzi wake ya kwamba upo uongo mwingi unakuja ambao ndio hatari zaidi kuliko kujua dalili na siku za mwisho. Anawaambia huo uongo ndio utakao kwenda kuziharibu kazi nyingi ambazo Yesu Kristo na mitume wamezitenda, tena kwa kumwaga damu. Injili hii tunayoipata leo, injili hii tunayohubiriwa leo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, imejaa damu, na ndio maana Biblia zote huku zimewekwa alama nyekundu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kitabu ambacho walioleta walipita katika nyakati ngumu, wengi waliuliwa, wengi walifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuileta injili kwa namna ambavyo leo tumeipokea, haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na ugumu wa namna hiyo, injili imenifikia mimi na wewe. Haleluya. Lakini Yesu anaangalia, anasema anachokiona cha hatari zaidi kwenye kazi aliyoifanya duniani ni uongo na udanganyifu mwingi. Anasema wengi, si wachache, watakuja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kama anavyozungumza katika mstari wa 5. Na wengine watasema wao ni Kristo na kuwadanganya wengi. Wengi watadanganya. Lakini anaendelea kusema katika mstari wa 11 Mathayo 24, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya pia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema katika mstari wa 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hakuna kinga kwa wateule kudanganywa, ila Lipo angalizo, kuwa makini. Uongo ni mwingi sana katika mwili wa Kristo leo kuliko ukweli. Na mimi na wewe tunakuwa mashahidi ya kwamba injili zinazohubiriwa leo ni za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unaijua Biblia vizuri na neno la Mungu, sio Mkristo mbabaishaji, ukienda kusikiliza utajua huu ni uongo na ubabaishaji mwingi. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini, maana kazi ya Kristo inaendelea kuharibiwa. Na wiki iliyopita Jumapili tuliangalia kwa mapana sana kuona ni jinsi gani uongo umeingia hata kwenye mafundisho ambayo Biblia na Yesu mwenyewe alikuwa ameyapitisha. Na tuliona katika kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 hata ule mstari wa 19. Yesu anamwambia Petro, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Yesu anamtaka Petro na kumweka wakfu kwa ajili ya kujenga kanisa lake, kwa sababu Yesu aliyakuta makanisa, lakini makanisa yale hayakuwa ya kwake, kwa sababu hayakuwa yanafundisha yale yaliyotoka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliyakuta makanisa makubwa tena yenye wasomi, Mafarisayo, Masadukayo, Wayahudi, wakuu wa makuhani walikuwepo, palikuwa na wanasheria, haleluya, palikuwa na waandishi, watu wakubwa walio katika system za kanisa. Lakini akamwambia, wewe Petro, wewe si mvuvi, wewe ndio utalijenga kanisa langu. Haleluya. Na wala kanisa hili ninalotaka ulijenge, malango ya kuzimu hayataliweza kanisa hili. Lakini akamwambia, ili uifanye kazi yangu vizuri, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Hizi ni funguo kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo, kanisa ambalo halitashindwa na malango ya kuzimu. Funguo hizi sio moja, zina uwezo wa kufungua, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, malango ya mbinguni, na funguo hizi zinaweza kufunga malango ya mbinguni. Na Jumapili iliyopita nilikueleza nini maana ya funguo za ufalme wa mbinguni. Funguo za ufalme wa mbinguni ni ujumbe sahihi wa neno la Mungu. Haleluya. Ni maarifa ambayo maarifa haya yanaweza yakawa ni sheria, ni amri, ni maagizo, ni taratibu ambazo Mungu ameziweka, zimejaa hekima ya Mungu, sio hekima ya wanadamu. Na ndio maana wale wanaotamani kutumia hekima zao wamejikwaa katika imani na kuanguka, maana hekima ya Mungu si hekima ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini Roho Mtakatifu alifika hatua ya kutuelekeza ya kwamba funguo alizopewa Petro za kulijenga kanisa zilikuwa ni maarifa sahihi Yaliyotoka mbinguni ambayo Mafarisayo walikuwa hawana, Masadukayo walikuwa hawana. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi makuhani walikuwa hawana funguo hizi au maarifa haya ya ufalme wa mbinguni. Ndipo tukasoma Luka 11 mstari ule wa 52. Anasema, ole wenu enyi wanasheria, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Haleluya. Wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba funguo za ufalme wa mbinguni ni funguo za maarifa ya ufalme wa mbinguni. Maana wanasheria wameondoa maarifa ya ufunguo huu. Ufunguo huu wa maarifa ukiondolewa katika maisha yetu kama Wakristo, haleluya, na kanisa likianguka katika kuondoa ufunguo huu wa maarifa ya ufalme wa mbinguni, wao wenyewe walioanzisha hayo makanisa hawaingii, na wale waliopo ndani ya hayo makanisa nao wanazuiwa wasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri. Wale wanaoanzisha makanisa, wanayaongoza makanisa kinyume na ufunguo ule wa maarifa ya ufalme wa mbinguni aliyopewa Petro na mitume, au wenyewe hawaingii na wala wale waliowafuata nao wanazuiwa kuingia. Walikuwepo wanasheria ambao Biblia inazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma pia Mathayo 23 mstari wa 13 na ule wa 15. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii na wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Sasa Mafarisayo na waandishi wametoa wapi ufunguo wa kufungia watu ufalme wa mbinguni? Wametoa kwa Shetani maarifa ambayo sio yaliyotoka kwa Kristo, ambayo hayo tukidumu na kufundishana kama kanisa tumefungiana ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo inapohubiriwa na Yesu ya kwamba ninakupa Petro funguo za ufalme wa mbinguni, anamaanisha kwamba anampa maarifa sahihi yanayohusu ufalme ule wa mbinguni, ambayo kanisa litakalojengwa, mimi na wewe tukidumu katika maarifa hayo, haleluya, malango ya mbinguni yamefunguliwa kwetu na wala hayatafungwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda kinyume na maarifa hayo ya ufunguo wa mbinguni, malango hayo yamefungwa na hakuna atakayeweza kuyafungua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanasheria, Mafarisayo na pamoja na waandishi wanaambiwa ole wenu, kwa sababu nyinyi mnawafungia watu ufalme wa mbinguni. Nyinyi wenyewe hamuingii, lakini hata hao wanaotaka kuingia mnawazuia wasiingie. Kwa sababu gani? Wameacha maarifa sahihi yanayohusu sheria, taratibu, kanuni na mambo ya Mungu. Wamejifanyia wao sheria zingine ambazo sio za ufalme wa mbinguni. Mathayo 23 mstari wa 15 anaendelea, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi.
Ni kweli watu wanafanya uinjilisti, unataka kumpokea Yesu, ndio. Na pale unapompokea Yesu, unampokea kwa imani kabisa kwamba unampokea Yesu na unakuwa mwana wa Mungu, lakini unaoambatana nao wanaenda kukufanya wewe kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko wao wenyewe. Kwa nini? Wanachokifundisha, haleluya, hakijatoka kwa Kristo. Sio ufunguo za ufalme wa mbinguni kuingia, bali ni ufunguo wa kukuzuia wewe kwenda mbinguni. Ndio maana tumesoma Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe usiwe kuhani wangu. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sheria ya Mungu, ukiyakataa maarifa ya Mungu umekataa sheria ya Mungu, maana ndani ya maarifa ya Mungu zipo sheria, ziko amri, ziko maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukaona jinsi gani kanisa la kwanza lilijengwa katika misingi ya kanisa la Yesu. Na ndio maana tukaona katika Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 40, Petro akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na katika kuumega mkate na kusali, wakidumu katika mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukaona katika Waefeso 2 mstari ule wa 19, basi tangu sasa nyinyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu wa nyumbani mwa Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mimi na wewe, kanisa la kweli la Yesu Kristo limejengwa kwenye misingi ya mitume na manabii. Haya ndiyo mafundisho ya mitume walioachwa na Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hili kanisa lilikuwa tofauti na makanisa mengine yote ya wakati ule, na viongozi wa dini hii walipigwa vita, walikuwa wanatafutwa kila eneo. Leo tunapoliangalia kanisa la leo, tunaona kabisa kanisa hili limepoteza funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Ni kwa sababu tumeadharau mafundisho ya mitume waliokaa magotini pa Yesu Kristo akifundishwa usiku na mchana kwa miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Wakifundishwa, na walipokwisha kuiva, Yesu akamaliza kazi akawaacha. Sasa yale mafundisho leo ndio mafundisho ambayo leo tumeyaona yamezagaa, watu wanayapinga. Jinsi ya kuvaa, watu wanajivalia wanavyotaka, lakini mafundisho yale yalikuwa yanataka watu wavae nguo za kujistiri na nguo zenye adabu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mafundisho ya mitume na kanisa la Kristo limejenga hapo. Tunaona leo watu wanalidharau neno la Mungu lililotumwa kwa mitume. Wanaambiwa acheni kusuka nywele. Haleluya. Petro amepewa funguo. Leo unamsikiliza mchungaji wako. Kwa hiyo tunakubaliana kwa tafsiri hii kwamba makanisa yote Yasiyofata mafundisho ya mitume, na bahati nzuri yameandikwa, lakini wao wanasema sivyo, kwa sababu akili zao zimepotoshwa. Lakini wale wanaokwenda mbinguni, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, wataifuata nukta kwa nukta, maana Biblia inasema hata nukta na yodi moja hazitaondoka mpaka yote yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna litakaloondoka katika maandiko haya mpaka yote yatimie. Na makanisa ya Kristo yako dhahiri na makanisa ya ulimwengu huu yako dhahiri.